Je, uko tayari? Ni tarehe 25 na 26 mwezi wa tatu mwaka 2022 ambapo Nam, barabara kabisa. Basi leo ndio siku ile asiyekuwa na mwana aelekee jiwe. Wenzetu tayari tumeshawasiliana nao, wako njiani wakielekea maeneo haya ya Chato, na timu nzima ya TanAfrica tayari imeshafika hapa tayari kabisa kuwapokea wageni wetu, na haya ndiyo matukio ambayo yanayoendelea katika safari ya wanachato kuelekea kuja kumwenzi Jasiri. Moja kwa moja, mimi ni Simon Mzwanda, na huku tukiungana na warusha matangazo yetu moja kwa moja kutokea kule nchini Uingereza. Basi ni kuombe wewe Mtanzania uendelee kuwa nasi, hebu angalia yanayoendelea kwenye safari ya Chato.
Kwa majina naitwa Alex Maingela, ni mwanaharakati ambaye nilikuwa nikiimba nyimbo za hayati Dr. John Joseph Magufuli toka mwaka 2016, rais akiwa na mwaka mmoja. Nilianza kuimba nyimbo au kuvutiwa naye nikiwa nchini Korea. Nimekaa South Africa, mimi ni mtu ambaye nilikuwa najitafutia maisha yangu binafsi, lakini baada ya utawala wa hayati Dr. John Joseph Magufuli kuingia madarakani ulinivutia na nikaamua kurudi nyumbani Tanzania. Na niliporudi nyumbani Tanzania nirudi na wimbo wangu unaitwa Narudi Nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nilimtafuta Bashiru Ally aliyekuwa katibu wa chama wakati huo na kuniunganisha na Polepole ambaye ni Humphrey Polepole aliyekuwa mwenezi katika nchi yetu ya Tanzania. Nikaja na slogani yangu ya kutaka wanamuziki wote wa Tanzania waweze kuimba yale yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano. Nilifanya hizo harakati toka mwaka 2016, nikamtafuta Ruge ambaye bahati mbaya alifariki dunia, tukiwa na malengo makubwa ya kumtangaza Dr. hayati Dr. John Joseph Magufuli kwa kazi kubwa aliyokuwa anaifanya Tanzania. Niliendelea hivyo, hatimaye mwaka 2020 tukatembea kwa miguu kutoka Geita kwenda mpaka Chato ili kumwenzi baba wa taifa na kumpongeza hayati Dr. John Joseph Magufuli kwa kazi aliyokuwa akiifanya. Lakini 2021 katokea kifo cha aliyekuwa rais wetu tarehe 17 mwezi wa tatu. Ilikuwa ni huzuni kubwa katika taifa na hata nje ya taifa nchi yetu. Watu wengi walihuzunika. Tumeendelea kukaa kwenye majonzi na kipindi kikubwa cha majonzi, mimi nimekaa na tafakari nifanye nini. Ndipo nilipokuja na kitabu kinaitwa Mwana wa Afrika Tutakuishi. Hiki ni kitabu ambacho kimebeba mambo mengi kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita. Nachokiomba katika nchi yangu, tuendelee kuyaenzi yale yote aliyokuwa anayafanya jemedari hayati Dr. John Joseph Magufuli. Kwenye utawala wake amefanya mambo makubwa, amepiga mpira juu kiasi kwamba mpira bado uko juu sana. Asipotokea kiongozi akayaiga aliyokuwa akiyafanya hayati Dr. John Joseph Magufuli, itakuwa ni ngumu sana kuyafikia. Kwa majina naitwa Alex Mengela, ni wasii sana wa Tanzania tujitoe kwa hali na mali kuyaenzi yale yote aliyokuwa akifanya katika nchi yetu, kwa sababu alikuwa na malengo makubwa ndani ya taifa. Ni miaka 5 lakini imekuwa kama miaka 50. Mungu mpumzishe mahali pema rais wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Na kama ilivyo ada na desturi yetu TanAfrica, mimi ni Simon Mzwanda, bado nitakuwa hapa nikikuhabarisha kila kinachoendelea katika eneo hili la Chato. Endelea kutufuatilia, karibu.